Mwezi wa sita nilifanya ziara kwenye kitongoji cha Slahhamo. Yako baadhi ya vitu ambayo na miradi ambayo tumetekeleza niliyasema, lakini leo nina ujumbe wangu mmoja. Nimekuja na falsafa yangu moja kwamba sisi kwenye maendeleo hakuna mmoja wetu atasema amefanya pasipo mwenzake. Wangapi wananielewa kwa hilo sasa? Twendeni pamoja leo. Wangapi wananielewa kwa hilo? Narudia tena, wengine bado hawajanielewa. Kwamba mimi falsafa yangu wakati naomba kura, nawakumbusha 2014 nilipo, wanaokumbuka, ili kama ukumbuki mimi nikukumbushe. Tena niweke na picha zenu kama mnakumbuka. Wanaokumbuka, na wewe ukumbuki nyuma yangu. Wanaokumbuka kweli mmesahau. 2019 niliwakumbusha. Nilisema kipindi tuweka picha mkaona mpaka na wenye vita vitongoji na nini, nikasema kwamba falsafa yangu itakuwa ni nguvu zetu, umoja wetu na maendeleo yetu. Kwa hiyo unapofanya hii ziara, hii ni ziara ya mwisho kwenye vitongoji, kwa sababu tarehe 25 mwezi wa 10 mimi sintakuwa mwenyekiti wa kijiji, usije ukanipigia simu. Tarehe 25 mwezi wa 10 ni ukomo wa serikali ambayo iko madarakani akiwa pamoja na Ezekiel Gwedimi, ndio ukomo wa uongozi wa kuwa mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo kwenye ziara hii pia nawakumbusha, tarehe 25 ikifika, usije anza piga simu tena, mwenyekiti na tatizo fulani, wakati ni mwananchi wa Managha. Tamo we. Kwa hiyo naombeni hiyo tarehe tukariri vizuri. Madaraka haya tunayarudisha tena kwa wananchi ili tukayaombe upya kwanza. Tunaelewana eh? Kwa hiyo madaraka haya tunayarudisha kwa wananchi. Mimi nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Mmeiamini CCM, mkanichagua mimi. Bila CCM mimi nisingekuwa kitu, kwa sababu pasipo CCM kudhamini fomu yangu wewe hunipati, sitakuwa mgombea. Kwa hiyo mimi kuwa mwenyekiti wa kijiji ni Chama cha Mapinduzi ilidhamini fomu yangu, nikaletwa mbele yenu, nikanadiwa mbele yenu, nikaongoza miaka 5. Sasa mimi niombe, nimeona nisaidieni ile fimbo, kuna jambo nataka nielekeze kwa mfano. Nimeona ile fimbo, naombeni mniletee vizuri. Na ndugu mwandishi wa habari, utakuwa unaendelea kuchukua taratibu taratibu, yaani usiende haraka. Hii ni nini jamani? Hii ni nini? Yeah, afadhali. Hii ni fimbo. Hii ni nini? Hii ni fimbo. Sasa hii ni fimbo. Bila hii fimbo kuchapa kitu nachokitaka. Sawa eh? Siwezi kuchapa kitu nachokitaka. Lakini fimbo bila mkono wangu haitachapa. Hivi tunaelewana lakini? Sahamo tunaelewana eh? Bila mkono wangu fimbo haitatenda kitendo cha kufanyaje? Cha kuchapa.
Haya, mwenyekiti samani, nilimua nyoka kwa amago mpaka leo na nyoka na hiyo fimbo.
Kwa hiyo Kwa hiyo fimbo na mimi mkono wangu, lakini bila nguvu nitaweza kunyanyua hii fimbo? Kitu cha tatu ni nini? Nguvu. Kitu cha tatu, kama sina nguvu nitaweza kunyanyua hii fimbo? Siwezi eh? Sasa hapa tuko.